Uwezo hata kuoa wasichana watano.
Nyathina nigolo kure?
Niko na uwezo, niko na uwezo.
Magi nigolo kanye? Magi nigolo kure? Huyu mtoto wangu.
Uwezo wangu.
Huyu
Hebu toka hapa.
Ngoja nikwambie mama, nakuheshimu, nakuheshimu.
ni msichana wangu. Hebu muache. Tafadhali muache.
Enda.
Wachana na mtoto wangu.
Kwa hivyo wewe ndio unaingilia ndoa yetu kuvunjika.
Wachana na mtoto wangu tafadhali.
Naomba ukae chini,
Nasikia tena uko na bibi mwingine.
naomba ukae chini.
Unataka aje?
Bibi mwingine,
Na unataka aje?
Mama weri kod ng'ani
sikia, kaa
Eh?
okuo, weri kode,
chini tuelewane.
Ni yuda kukudenja kusenang'o?
weri ng'ani. Wacha kunishika.
Tuelewane.
Hey, Ruth.
Wacha kunishika.
Ruth.
Niache.
Tulia kidogo,
Unapea mangu adabu aje? Niache.
Ruth,
tulia kidogo.
Niache. Niache wewe.
naomba utulie. Ruth.
Kanyaga nje, out, out.
Ebu
Tulia, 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 tulia.
Out. Niache. Stupid. Acha kunishika. Ananishika ni mbele ya mamangu, hata hana adabu. Huyu mtu ananishika mbele ya mamangu. Stupid.
So guys, we are back. Eh? We are back after watching the previous video and sure umesubscribe mpenzi mtazamaji, tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh kama kawaida, alafu nitafurahia bana, tunafaa kupiga sherehe. Mnatuchelewesha wapenzi watazamaji, mnatazama video una subscribe, lakini wengine jamani wanakosa kusubscribe, hata wanakosa kulike. Ndio ile jamani, harakisha jamani, yes, subscribe, just subscribe. Naharakisha, naharakisha sana, kwa nataka kupigana. Director, tutapigwa ama tutaendaje?
Hey, wewe ndio mamake Purity?
hata uwezi gonga, hata uwezi bisha mlango. Ati wewe unakuja ati wewe ndiye mama Purity.
Nataka kujua mbona hukutaka kujua mahali mtoto wako alioleka?
Unakuja unabisha mlango na unasalimia watu. We umetoka wapi?
Kusalimia si shida, lakini mpaka nijue.
Eh, kwenda.
Kwa nini hutaki kujua?
Magia takataka mniyudo Nairobi ka.
Mbona hukutaka kujua mtoto wako mahali alioleka?
Magia takataka midwa no wuo koda. Hawa ndiye ati mwanaume.
Na kama alioleka abroad, mbona hukutaka kuelewa?
Ah, kwenda.
Kwa hivyo ulimzaa tu ukamtupa.
Yawa. Eli, Eli please, hata usisalimie mamangu surely.
Unasalimia mtu.
Siwezi msalimia, siwezi msalimia kwa
Guy.
Jume hata ulimtoa wapi?
sababu hakutaka kukufuatilia. Mbona hakutaka kufuatilia?
Ulimtoa wapi?
Mbona hakutaka kufuatilia? Nataka kujua mbona hakutaka kufuatilia.
Ulimtoa wapi msichana wangu? Sina kwambianga we ni mjinga.
Wewe kama mzazi, kwani ulizaa mtoto wako ukamtupa?
Ulitoa huyu mtu wapi?
Mbona hukutaka kufuatilia?
Guys, what do you think?
Eh, huyu takataka ulimtoa wapi?
Huyu jamaa kuna
Angefuatilia juu ulioleka
Hata
madharau jamani.
wapi?
nilipokuwa ni msichana huwezi nioa vile nakuona we ni takataka, hebu
Sijui anaotaita akiwa hivi jamani.
Mama weri
kwenda.
Achana na
kode, weri kode,
Awe rakod
mimi, mimi niko
weri kode, weri kode, please.
magi tang'o? Magi ang'o
na uwezo hata
We
nyathina nigolo kure?
kuoa wasichana watano. Niko na uwezo, niko na uwezo.
Magi nigolo kanye? Magi nigolo kure?
Uwezo wangu huwezi ufananisha na msichana wako.
Magi ni ne tiende gi tukutuku.
Uwezo wako hata huwezi ufananisha na msichana wako.
Kwenda. Magi dagan magi dak ok nyal nyuoman.
Hebu achana kwanza mamako, nataka nimpee adabu, nataka nimpee adabu.
Please, mpe heshima please. Please Eli, hapana.
Umeharibu maisha ya mtoto wangu, sasa ndiye unakuja hapa
Hapana.
Nataka nimpee adabu.
sijui nini nini.
Hapana Eli.
Mbona kufuatana hukufuata?
Eh?
Hapana, please we mwache, we please, hapana Eli, we rikode mwache, hapana.
Ngoja ngoja ngoja. Baby, ngoja ngoja
Ati baby, ati baby.
Sasa unaniita mbele ya mamangu please.
ngoja, nataka
Ati baby.
Hata mpe mamangu heshima please.
nikwambie.
Ati baby, baby ya nini?
Sorry.
Baby ya nini? Magito takataka mnikwanyo kure nyathina.
Niache, hapana, mama, unaniaibisha mbele ya mamangu, niache.
Magito ni yudrigo kure.
Niache,
Hey!
Sorry baby.
niache Eli, unaniaibisha hadi mbele ya mamangu,
Hey!
Tulia.
hadi huwezi pea heshima.
Matek. Po.
Tulia, nitampea heshima
Niache, niache, hapana,
Hey.
lakini mpaka tuelewane.
niache, niache.
Tuelewane.
Werikoda, werikoda,
Nataka tuelewane kwanza. Mbona hukutaka kufuatilia?
Kufuatilia nini?
hapana.
Mbona kufuatilia mtoto wako mahali alioleka?
Mbona we hukumuuliza kwao kama ako na wazazi?
Hapana, pea mamangu heshima please.
Si ungekuja.
Kwani alitoroka kwa nyumba?
Please, mama werikode, werikode, werikode.
Umeharibu maisha yangu.
Alitoroka kwa nyumba?
Please Eli, mwai pia mamangu heshima please, mpe. Ah, enda huko, huwezi pea mamangu heshima, enda huko, acha kunishika.
Babe, tulia. Baby, tulia.
Ah, acha kunishika hadi huyu mwanaume hawezi pea mamangu
Tulia. Ni kwa nini
Bro, mbona usisikize tafadhali?
heshima. Please enda.
Huyu ni mamako, mama mkwe bana.
Eh, please, toka, toka please, kama
tulia, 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 tulia. Nataka mamako nimpee adabu.
Ruth.
hapana, hapana, unapea mamangu adabu aje?
Tulia kidogo.
Niache, niache,
Ruth,
Tulia kidogo.
niache wewe.
naomba utulie. Naomba
Kanyaga nje, out, out,
Ebu
Tulia, tulia, tulia.
out. Niache, stupid. Acha kunishika. Ananishika ni mbele ya mamangu, hata hana adabu. Huyu mtu ananishika mbele ya mamangu, stupid.
Mbona kutaka kujua?
Ebu nikuulize mtoto wa kijanangu.
Tumia akili. Hebu toka nje. Toka, toka, toka nje.
Mbona hata salamu hauna heshima?
Ruth, tafadhali naomba ukae pale.
Wewe, wewe. Hadi hawezi pea mamangu heshima. Enda, unaweza mmaliza.
Njoo, njoo tuongee. Njoo, njoo, njoo tuongee.
Enda. Enda kwa Velma.
Baby, nikwambie.
Usinishike.
Tulia, tulia Ruth.
Baby, ngoja nikwambie.
Nishike, achana mimi.
Ona.
Ngoja nikwambie.
Kaa chini, kaa hapa.
Achana mimi.
Bed piny nyathina, bed piny.
Ngoja nikwambie.
Guys, miss.
Bed piny. Ebu acha, huyu ni mtoto wangu.
Ngoja nikwambie.
Huyu
Hebu toka hapa.
Ngoja nikwambie.
ni msichana wangu. Ebu muache.
Mama, nakuheshimu.
Tafadhali muache.
Nakuheshimu.
Enda.
Wachana na mtoto wangu.
Kwa hivyo wewe ndio unaingilia ndoa yetu kuvunjika.
Wachana na mtoto wangu tafadhali. Ah ah. Kaa chini.
Wewe ndio chanzo cha ndoa yetu kuvunjika.
Kaa chini hapa. Kaa chini hapa.
Si ndio?
Ebu nataka hata mimi nataka nijue ukweli kati yako na huyu msichana wangu.
Naomba ukae chini. Naomba ukae chini.
Sijakuona na macho yangu tangu uoe huyu mtoto wangu.
Naomba ukae chini.
Nasikia tena uko na bibi mwingine.
Naomba ukae chini.
Unataka aje?
Bibi mwingine,
Na unataka aje?
Mama weri kod
sikia.
Eh?
ng'ani okuo. Weri kode.
Kaa chini tuelewane.
Ni yuda kukudenja kusenang'o?
Weri ng'ani. Wacha
Tuelewane.
Hey, Ruth.
kunishika. Wacha kunishika.
Ruth.
Niache, niache, niache.
Ruth.
Mbona huwezi tulia?
Niache.
Ruth.
Wacha kunishika.
Mbona huwezi tulia?
Wacha kunishika.
Acheni kupigana kwa mama yenu mzazi
Mbona huwezi
Wacha kunishika, acha
tafadhali.
tulia?
kunishika.
Eli mwache, mwache.
Mbona huwezi tulia?
Niache, niache, niache.
Mwache, mwache bro.
Werikoda.
Mbona huwezi tulia?
Stupid. Toka hapa, nifungue macho kama umeshatoka.
Ne. Ne.
Nifungue macho kama umeshatoka.
Ne. Ne.
Kuja uketi. Kuja
Toka.
Akwayi ni mondo idhi.
uketi.
Njoo njoo bro.
Akwayi mondo idhi.
Toka.
Mwache.
Kuja uketi.
Toka di.
Aina, aina.
Toka.
Kuja uketi.
Ashatoka.
Bed piny.
Ashatoka huyo mtu.
Bed piny nyathina, bed piny nyathina, bed piny. Magi to nigolrigo kure?
Wewe.
Sama nakweri ni weri gi ng'ani to kiwinjo.
Niko na shwabe, toka nje nitakuumiza.
Bro, acha kuonyesha huyu demu madharau kama mamako.
Sama nakweri ni weri gi ng'ani to kiwinjo.
Yes, ambia mtu atoke.
Nyathina winjo ga wach ni winji wachna daki ginene.
Atakumaliza. Huyu demu ana hasira.
Daki chop daki yudri gi magi.
Sio eti namuonyesha madharau.
Huh?
Huyu mtu ananikumbusha memories mbaya, please mwambie atoke.
Sio eti namuonyesha madharau. Wajua tangu nimuoe huyu demu, mamake hajawahi fuatilia.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe.
Tafadhali.
Mamake hajawahi fuatilia.
Wewe.
Ulikuwa unataka nimfuatilie
Wewe.
Na mimi nashangaa.
ama wewe ndio unakuja?
Wewe.
Bro, hebu kaa hapa
Hata kama
Ulikuwa unataka nimfuatilie ama wewe ndio unakuja uniambie umeoa bibi mtoto wangu?
nikuongeleshe kama kijana mwenzako. Ruth, tafadhali kama una respect mamako mzazi, usifungue kinywa chako tafadhali kabisa. Naomba unyamaze, tumesikizana? Ama kuja Ruth, tafadhali, najua unanisikizanga. Enda usimame pale tafadhali. We, guys, bro, I want to advise you like my brother.
Yes bro.
I might be younger than you, ama tukue my age mates.
True.
Hebu muongee lugha yenye nasikia. Si kwenda shule.
Naweza kuwa mdogo wako ama tukue watu wa rika moja.
Ni kweli. Ni kweli.
Vile ambavyo umekuja bro,
Ni kweli.
hujakuja kwa njia mzuri.
Mhm.
Na nilikupigia simu nikakwambia niko na mamake Ruth.
Mhm.
Kuja tufanye nini?
Mhm. Okay.
Tuongee.
Mhm.
Umekuja hapa, hujamsalimu mama mkubwa.
Mhm. Mhm.
Umekuja umeanza kumuuliza sijui hujai kuja mtafute.
Hana hata heshima.
Mhm.
Jambo la kwanza bro, ukipendana na mtu hata before muingie kwenye ndoa, unafaa unajitambulisha.
Mhm. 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 Ni kweli bro.
Unaenda mpaka kwa mamako mzazi aliyezaa.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua ni mamako mzazi maana amekuzalia bibi.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Unajitambulisha pale, unasema
Ni kweli.
Anyuola ang'o gini?
mami, tafadhali naomba unisamee, nilifanya hivi kama sijajua, lakini sasa naomba unikubali kama mtoto wako.
Mhm. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Unaona?
Mm.
Akupee blessings ama akatae akupe laana.
Mm. Ni kweli bro.
Unaona? It's either ni mambo matatu.
Ni kweli.
Wanasema ya kwanza ni baraka, ingine ni laana, ingine ni kukataliwa.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Labda angekubali aseme basi nimekubali uwe na mtoto wangu.
Mhm. Ni kweli.
Okay?
Ni kweli.
Akupe baraka ama ingine akatae.
Mhm. Mhm.
Mkiharakisha akikataa akisema ya kwamba mfai kuoana, hiyo ni laana unajua.
Mhm. Ni kweli.
Tafadhali bro, umekosa.
Mhm.
Unajua uko na hasira na uko na mambo mengi.
Ni kweli. Mhm.
Na hii kiburi ambayo umeanza kujenga wewe mwenyewe kitakubomoa kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Maana nimedili na watu wengi ambao wako na kiburi kama hii, imewabomoa vibaya sana.
Mhm.
Maana nasikia kuna shamba ambayo mlinunua na mpenzi wako Kangundo Road, ni kweli?
Mhm. Ni kweli kabisa.
Ya 70,000.
Mhm.
Ukamwambia asiwahi ambia mtu yeyote.
Mhm.
Sasa mwanamke amehustle, ameniambia alikuwa anafanya kazi huko Karen, kazi ya nyumba.
Mhm. Mhm.
Amehustle, amenunua shamba na anataka kumruka bro. Na ukamwambia asiambie mtu yeyote. Na nasikia wewe ndio uko na hizo documents. Wewe unaona unafanya vizuri.
Yeah, mimi kama bwana wa familia lazima niwe na hizo documents.
Baja kuo.
Lazima niwe na hizo documents juu nyumba ni yangu na yeye nilimleta, lakini sasa mwanaume si unajua kila wakati ni kichwa.
Mwizi huyu ameiba mtoto wangu.
So ukiwa kichwa
Lakini umekosea huyu mama. Hebu muombe msamaha kwanza tafadhali. Tafadhali tu.
ni kumwomba msamaha ni ngumu, ni ngumu. Kwa sababu nasema ni ngumu juu tangu nimuoe msichana wake hajawahi fuatilia.
Unaona huyu msichana vile anazunguka pale?
Hajawahi fuatilia tangu nimuoe msichana
Sasa
Si mama msichana anafaa kufuatilia
wake.
nikuulize, mimi ndiye uliningoja nifuatilie vile umeoa msichana wangu?
bro. Wewe ndo unafaa kusema.
Unajua kuna ile lazima mama mtoto lazima afanye ile action ya kumtafuta mtoto wake.
Ha? Hebu kijana fikiria vile unaongea. Unaongea aje?
Hakutaka kupiga simu kujua yuko wapi. So mtoto hajawahi mpigia simu. Sasa kama mzazi hajawahi kupigia simu, alikuzaa akutupa. Tuambieni tu ule ukweli pia. Tuambieni tu ule ukweli.
Kijana wangu si nilikwambia sikuwa nataka huyu mtaita simtaki.
We ndugu yangu, si ndio? We ndugu yangu, umeoa bibi kwao, alafu ukatoroka naye.
Simtaki hata sikuwa nataka akuje hata kwangu.
Hata kama sikutoroka naye, kuna vile mmekuwa mkidate ukaenda naye.
Alright, so kufikia sasa hivi unasikia huyu mama mwenyewe amekasirika na amesema kwamba hakutaki.
Sasa najua amekasirika, lakini hata mimi pia nimekasirika zaidi yake.
Umekasirika?
Nimekasirika zaidi yake.
Umekasirika? Sasa kanyaga kubwa kubwa ukienda. Kama umekasirika hakuna vile tunaweza ongea tuelewane.
Siwezi kanyaga.
Kanyaga kubwa kubwa ukienda.
Na hata kama nikikanyaga, mimi itabidi niende na mke wangu.
Na nikukwambie, mke wako mgani?
Itabidi niende na mke wangu.
Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Juu hebu kumbuka ile nyumba tumejenga naye.
Uende naye wapi?
Na hata si nyumba tu, tumenunua shamba naye.
Umwende naye wapi?
Sasa unataka uniambie akibaki hapa, hebu sikiza.
Na hii madharau yako yote uniambia ati unaenda na msichana wangu.
Sikiza, unataka uniambie akibaki hapa, ile shamba itabidi tuiuze tugawanye mali, ile nyumba itabidi tuiuze tugawanye mali. Hakuna kitu kama hiyo.
Hebu fikiria vile.
Bro, uko after money, si ndio?
Umerealize?
Siko after money, siko after money.
Mwanzo wewe uko na wanawake wangapi?
Huyu ni msichana, huyu ni ndio bibi ya watoto, bibi ya mtoto wangu. Lakini yule mwingine sina mtoto naye. So ninamrecognize kwa sababu ya mtoto wangu.
Na uko na wanawake ngapi? Ama wewe ndiye ule mwanaume, wewe ndiye ule kijana anaribu anaribu.
Siwezi sema, lakini huyu ndio namuelewa zaidi. Ndio namuelewa zaidi na chenye namfuatilia kwa sababu ya mtoto wangu.
Lakini ukuwe na heshima. Ujue mimi ni mama yako. Kuwa na heshima.
Heshima. Ni kweli watu wanasema heshima si utumwa, lakini kuna pia mambo ya kufuatilia baada ya heshima.
Eh?
Hata kama ni hasira nasema wewe si mtoto wake, tena nasahau, unajua nakwambia wewe ni mwanangu, unafaa kunirecognize kama mama mzazi aliyekuzalia bibi. Unafaa umsikize. Unaona maongezi ya mama mzazi yanaweza kuwa baraka ama yawe laana.
Ni kweli.
Ongea naye vizuri bro.
Ni kweli. Okay. Kulingana na mimi, kwa sababu amenipita umri, itabidi tu nimsikize. Itabidi tu nimsikize, lakini mama, mimi napenda kukuambia kwamba pole sana. Najua nimekukosea.
Sana.
Nimekukosea kama mwanadamu, hata kama mume wako, kama mtoto wa mume wako. Lakini wacha tugonge wajaa tusahau yaliyopita. So mimi nilikuwa naomba tu uniwie radhi kama mwanadamu. Nisamee. Nisamee, ni kweli wasichana ni wengi na unajua sisi wenye ngozi tuliobarikiwa ngozi ya maji ya kunde, wasichana wanatufuata kama inzi. So
Nyinyi ndiye wale nasikianga chumvi, chumvi ya wasichana.
Ni kweli.
Eh.
Ni kweli.
Mnakuanga na chumvi hapa kwa mwili yenyu ama mnakuanga aje?
Njuka, njuka, wanaongea. Sasa wamesikizana.
Si kwa miili, si kwa miili. Lakini ni naweza sema tu ni maumbile ya Mungu na Mungu ametubariki hivyo. Ndio naomba tu uniwie radhi kama mama. Nadhani kwa hilo umenisamehe.
Nimewasamehe nyinyi wote, hata msichana wangu nimemsamehe, lakini mi nawaombea Mungu muishi na uache madharau kijana wangu. Madharau ni kitu kibaya, na uachane na wanawake.
Na achana na wanawake.
Mama, hiyo story ya wanawake ilitokea wapi?
Shida kuu hapa ni wanawake. Unajua, ungekuwa umeachana hiyo story, mimi ungeniona hapa, ningekuwa nimeenda kushughulikia watu wengine pale wenye wako na shida hata kubwa kuliko zenu.
Mama, sijakataa kuachana na wanawake.
Sasa njoni kusanitize, njoni kusanitize.
Lakini wanawake wajua wanatufata.
Uko clean?
Na ukifata mtu akitaka kujihusisha na wewe huwezi mkataa.
Kabisa kabisa. Aya.
Huwezi mkataa, itabidi tu ujihusishe na yeye.
Sasa msichana wangu, utakubali kuishi na huyu mwanaume mwenye anaitwa Kuku Danger yawa? Hey! Po.
Mimi kuchange tabia zake.
Hey!
Mimi bado nampenda.
What?
Akichange tabia zake ache hizo stori za wanawake, abro daka daka kode. Na mwambie ukichange tabia zako, uache stori za wanawake cause hadi sasa dunia ni mbaya. Huwezi jua umepata mwenye anakaa aje. Nitaishi tu na wewe cause bado nakupenda.
Pinya ni marachi kabisa.
Bado nakupenda sana. Poda here sana, niwache njaa oda.
An koro sasa mimi sina maneno. Mimi ni mama yenyu, nimewasamehe, lakini nyis chuori omiya kata sukari moro amadh athogo. An aonge wach mondo udhi.
Made.
Lakini nilikuwa naomba wakati mnaongea muongee Kiswahili kwa sababu mimi sijakulia Ujaluoni.
Mimi sijui Kiswahili nyathina.
Okay. Mamangu anasema
Kiswahili sijui.
Utajua tu.
Najua
umpe sukari kidogo akufe kama akunywe kama bado hajakufa, ndio maana anaongea hivyo na
Sukari haina shida. Si mimi nina uwezo hata kulea bibi watano.
eh.
Kai.
Sukari haina shida.
Ah, nyathina matek. Hii ni ngumu.
Surely.
Bro, unamaanisha aje?
Mimi
Like bado uko na capacity, unataka uendelee kuoa ama inakuwaje?
Mimi kulingana na mimi nina uwezo na wajua Mungu alisema zaeni mjaze dunia. So mimi nataka kutimiza maandiko ya Mungu.
Okay, please hata supe mamangu at least heshima tu. Sasa mbona unasema vitu hizo mbele ya mamangu?
Mimi nakwambia mimi itabidi niyatimize maandiko ya Mungu. Siwezi enda kinyume na maandiko ya Mungu. Na kama ni hilo, afadhali tuachane.
na toki usinipe hata kasukari yawa.
Kama ni hilo,
Madhe weri kode.
Hata sabuni.
afadhali tuachane.
Ah, ah.
Madhe weri kode, weri kode.
Wa?
Mwache. Pia lu kazi yake ni ngumu, itabidi tu ule
Wa, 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 wa.
Bro, Director, hebu kuja.
daktari.
Jamaa kuna madharau. Bro, unamaanisha uweze achana na wanawake wengine?
Bro, mimi siwezi achana na wanawake wengine.
Eh?
Siwezi achana na wanawake wengine.
So umekataa? Hautaachana mambo na kucheat?
Sitaachana mambo ya kucheat. Kwa sababu mimi nitaona naenda kinyume na maandiko ya Mungu. Yeah. Na nataka nitimize maandiko ya Mungu. Hii dunia lazima tuijaze ili tukienda mbinguni Mungu aseme tulifanya kazi yake njema.
Yule jamaa wa Shakahola anaitwaje?
Seke.
Hmm?
Pastor yes.
Jamaa wa Shakahola anaitwaje?
Okay, yule jamaa Shakahola kwanza ni ndugu yangu sana, anaitwa Mackenzie. Anaitwa Mackenzie, lakini si ndugu yangu kwa upande wa kuuana, ndugu yangu kwa upande wa kufanya kazi ya Mungu. Kufanya kazi ya Mungu.
Bro, sikutaki mabaya. Ushai sikia kuna mtu anaweza kufanya kule nyasi?
Nishaisikia story kama hiyo. Hata unaelewa Nebukadnezar pia alikula nyasi kwa miaka 7.
Sawa. Utaachana na umalaya basi upende mpenzi wako. Ama kama unaweza cheat. Eh? Una cheat kidogo tu asijue bro. Hmm? Kama ni lazima basi asijue. Lakini uache wanawake, uache kumletea wanawake kwa nyumba yake.
PL wewe ndugu yangu. PL wewe ndugu yangu.
Juu nimesikia akisema kuna daktari fulani anaweza kufanya jambo mbaya.
Sikia.
Ama uogopi?
Ni kweli, ni kweli. Niliwahi sikia hivyo, hata kuna best yangu kuna wakati alirukwa na akili kwa njia hiyo moja au nyingine, lakini sasa itabidi kweli tuelewe, unielewe. Na mimi pia napenda pia kushuka chini pia kukuelewa. Jua haya maisha ni kuelewana. Sasa ni kweli, lakini mimi hawa ma ladies, si unajua hii rangi yetu PL. Rangi yetu ni very attractive.
Mimi the only thing nataka useme ni kwamba utaacha mambo ama utaacha. Njoo Ruth. Njoo.
PL, kusema ule ukweli mimi sitaacha.
Hmm?
Kusema ule ukweli PL mimi sitaacha.
Sasa nataka umwambie yeye aamue kwamba atafanya aje. Ruth, nimejaribu kuongelesha bwanako hapa. Amekataa kunisikiza. So Ruth ako na solution. Wasikia? So wewe ndo uniambie, umwambie utaacha mambo ya malaya kidogo pale ama itakuwaje? Ndio huyo hapa nakusikiza.
Kusema ule ukweli Ruth nampenda sana.
Huyu malaya ananipenda.
Lakini kuna vitu siwezi acha. Na Ruth chenye kinamfanya nimpende kwa sababu ya mtoto wangu.
Si nimekuambia unipe namba ya nani? Achana na yeye. Hata sijui unaongea nini naye. Imagine hadi heshima huwezi pia mamangu shwali.
Mamako nitampeaje heshima na hajawahi kukutafuta?
So wewe umeamua aje?
Siuelewe.
Hebu niambieni your final decision.
Sina, nataka tu namba ya daktari. Atuonyeshe, nimshow vitu. Nataka namba ya daktari hata hadi nisiseme.
Bro. Bro.
Enda.
Bro.
Stupid. Huyu. Okay, PL. Si unipe namba ya daktari.
Huyo jamaa angekuwa Mkamba ningemuita Katombi.
Lakini je, ni Mtaita?
Juu ni Mtaita. Unaona vile anaangalia? So wewe umeamua aje?
Mimi nimeamua tu nisaidie namba ya daktari.
Director, simama hapa.
Unisaidie namba ya daktari.
Karibu na huyu mwanadada.
Unisaidie namba ya daktari, nataka kumshow vitu. Hata sitaki kusema, okay, sitaki kusema open kama kila mtu anasikia. Hata kama kitu yake inaweza tolewa kose, wacha tu atolewe at least nipumzike. Hata kama ananiacha, aniache kama ana kitu kuchini. Hivyo tu.
Director, njoo hapa. Watu wanajua na daktari, uone kama anapata kazi nyingine ama itakuwaje.
Itabidi mimi naye unajua mimi nasema kitu moja. Unajua mimi ni kama sister yangu. Kama umeamua hivyo, unataka namba ya daktari. Kama hata unataka saa hii mimi naweza fanya. Sijui kama naweza mpin location.
Mpinie hata pesa amekubali kutoa.
Unataka namba ya daktari, unajua mimi nataka mtu asaidike kama anataka kusaidika. Eh?
Nataka kusaidika, hiyo mala wake itaisha. Kama ukweli hata huyo daktari anaweza toa hii sehemu yake hii ya kisiri. Atoe abaki bure, twende draw. Nibaki single na sasa abaki tu kama na kitu inafanyika wanakuwa anakuja kwake, I think ni kama mimi nizatolewa, mimi nimekubali tolewe.
Na mali yako mali yako hiyo nayo unaona ni.
Iende.
Alright. Acha tuone vile itakuwa basi. Acha nione kama nitampinia location. Sijui kama atakuwa yuko available ama itakuwaje.
Hadi naomba Mungu akuwe available.
Acha nimpigie tu simu direct.
Kwa sababu mwanaume amenichosha.
Acha ni Brighton.
Kai, hadi mwanaume mgani hadi hawezi pia mzazi wake heshima surely.
Acha tu nimpigie simu at least nimwashue hapa.
Hadi anaongea shit mbele ya mamangu. Kai, anafanya mamangu anaongea Kijaluo kuanzia mwanzo hadi mwisho hadi watu watashangaa.
Hata mimi nimemsikiza kabisa.
Kai. Hapana, hebu nipe namba huyo mtu.
Hiyo kitu yenye amefanya si kitu poa.
Acha nimpin location akuja hapa muongee naye kama atakuwa kwa uombe Mungu akuwe hajashikana ama akuwe ako hapa Kenya.
Asiuliwe, apewe tu punishment.
Acha nimpigie simu. Uzuri hata namba yake imeingia, namba kwingine inakuanga ngumu. Daktari? Daktari?
Yeah,
Sasa?
Niko poa.
Sijui kama uko available, kuna place fulani nataka ukuje saa hii, nitakupin location please. Ha?
Eh, ni pinia location.
Sawa basi, nashukuru. Haya. Uko na bahati daktari amepatikana. So guys, wacha tuone kama atapatikana. Wacha kama tuone kama atapatikana, like kama atafika kwa nini, unajua anaweza niambia hivyo na bado upata ameshikana na acha tuone. Guys, sijui nitasema aje. Mimi nimeona huyu sister yangu hapa akiwa ameteseka sana. Ukiona hata mimi mwenyewe nimeamua nipige simu mwenyewe. Si ati nabambika kupiga simu nimuite hapa. Juu najua pia kuna shughuli zingine. Lakini hata hii bado ni shughuli yake tu kama mwenyewe amedecide hivyo. Wacha akuje hapa tuone venye kutakuwa na manze. Make sure umeshare hii video, make sure ume comment, make sure kaza comment ndio kitu ya muhimu pia. Umeacha hapa comment yako hapo hivyo. Si tutamgoja kabisa. Kama ataweza kufika hapa leo, tutamgoja akuje hapa tuone itakuwaje. Na guys manze, make sure umesubscribe, make sure ume like hiyo video, make sure umeshare manze. Kushare, unajua kuna mtu mwingine maybe anateseka mahali anataka usaidizi kama tu huyu hapa. Make sure umeshare, make sure umecomment na make sure umesubscribe manze. Sherehe bana, unajua sasa hizi time hata kupiga nini? Sherehe nayo lazima tutapiga. Hiyo nayo ni promise. Sherehe lazima tutapiga. Mahali pe tuko, sijui mnapenda ng'ombe huko, lakini guys, sina vitu mingi ya kuongea. Acha tungoje daktari tuone itakuwaje. So guys, nawapenda sana. Make sure umesubscribe, make sure ume like. Bye bye.